Pabaya.
Ndoto zetu zote zimeisha.
Kazi gani unajua
Yangu naumia.
Mwanangu ngoma hii hapa. Kete tenge mwanangu hii hapa. Si unajua mazingira?
Ah, iko vizuri, iko vizuri.
Sasa hapo mwanangu chezesha mazingira mambo ya fresh. Ah, babu mbona watu wadusko mwanangu? Ongeza hata 5 basi.
Ah, sema na acha kulialia bwana.
Babu angalia ngoma yenyewe hapa, angalia ngoma sitangei hapa mwanangu, mwanangu unataka shilingi 30,000 rafiki yangu, ongeza 5,000 basi.
Tafute kama mimi nifunge leo niondoke, tushafanya biashara muda tu.
Au sio?
Eh.
Yaani kukupunguzia kupunguzia hapo pia nikutafutia nenda na tafuta mwenyewe mimi nitakusaidia kukunja.
Au sio?
Mm. Wewe unafikiri ulimi Huu sio ulimi.
kulalamika?
Bwana, hapa yenyewe dakika 2 usiwepo bwana, ondoka bwana. Fanya hivyo.
Namba hapa nimepata.
Njoo mwanangu, njoo. Njoo na shida kubwa huku.
Huyu kabila gani? Maneno kibao yani.
Penyeza kwa huko.
Shinga hili. Ile basi acha mbwembwe. Ina maana unioni hapo?
Jamani mume wangu.
Halo mwanangu. Marahaba, ujambo? Yaani hapa mwanangu nimekunywa chai, lakini hata sijui mchana nitakula nini. Yaani ungenitumia 5,000 tu ningefurahi.
Sawa, nimekuelewa. Ah, mama baadaye.
Asante mama. Asante sana.
Mume wangu, mama amenipigia simu, ana shida na hela shilingi 5,000.
5,000 tu?
Mm.
Usijali, nitamtumia.
Haya, mimi niko jikoni.
Yaani ile mazingira dakika 0 kwamba mchizi kachezesha. Yaani nimepiga huku nimepiga huku kajaa.
Au sio?
Mimi siongei sana mwanangu, mazingira ya hapa. Sasa hapa sasa ndo utajua nafanyaje ili mradi kwamba mimi mwanao niishi kibampani.
Yeah. Haina noma. Ila jamaa amelalia kweli yani. Sio kesi. Ah, mimi naye tugombane, kamata maisha ya hapa.
Baridi mwanangu.
Au sio? Mimi nakamata hii hapa ili sasa hapo si fresh.
Eh, hapa fresh haina taabu.
Au sio? Basi ana noma basi, maanake mimi nitakustua, maana na kitivi fulani hivi cha solar power. Nitaka nikichange ndio utakiuza. Si unajua umeme umeshawekwa sasa hivi mazingira umemwalea tena.
Yaani babu wewe usihofu kama una chochote kile nipange mimi mapema tu naambiwa.
Eh.
Yani mimi sichelewi.
Au sio?
Na bosi wangu mmoja anaitwa Mzugu.
Ah.
Dakika 0 tu mwanangu anarekebisha mazingira.
Ah, basi fresh.
Haina shida.
Tutaonana basi ndugu yangu, au sio?
Eh.
Msalimia Mbende basi, au sio? Haya ndio bwana.
Yule bosi kazingua siku hizi.
Poa.
Hebu achia. Hebu achia kwanza. Hey, jamani. Kwani imekuwaje? Mume wangu, kimekukuta nini? Mbona unataka kujiua bila sababu?
Nakuomba lete maji kwanza mimi.
Hebu niambie, tatizo nini? Maana umenitisha.
Mke wangu. Hata mimi sielewi kinachonitokea. Sielewi kabisa. Ila usha kwanza usiku. Nakuomba tulale. Kisha asubuhi tukiamka mapema tutazungumzia swala hili. Sawa?
Unajua kama umeniogopesha sana.
Nakuomba tulale.
Aya, sawa. Gisu, mume wangu, bado tu nafikiria jana.
Hapana mke wangu. Hili jambo limekuwa na ukungu mkubwa sana maishani mwangu. Yaani mpaka sasa sijafahamu kitu gani kimenikumba.
Gisu, mume wangu, mimi naona haina haja ya kufikiria juu ya jambo hilo au kuumiza kichwa. Alafu isitoshe litakunyima nafasi ya kutafuta pesa. Mi naona ndoto tu za uchovu. Sawa mume wangu,
Sawa mke wangu, nimekuelewa.
fanya basi twende ukaoge.
Tabasamu basi hata kidogo.
Asha karibia mwanangu. Vipi mbona jana hujatokea kijiweni?
Ah, ndugu yangu jana nilichoka.
Ah?
Ah, nilichoka sana.
Basi mimi mwanangu nilikuta kubwa kuliko. Kubwa.
Yepi tena?
Yaani jana nimeota ndoto hiyo. Ndoto hiyo baba, najinyonga kutumia kamba. Yaani nilinyonga kabisa, nilinyonga kichwa kikanitoka. Alafu ndio shemeji yako kunitoa kamba shingoni, yani kunitoa tu, nilipumua kiasi kubwa sana ambacho ni kama singekuwa shemeji yako, mimi naamini ningepoteza maisha.
Mimi ndugu yangu naona kama hiyo ni ndoto tu ya kawaida. Kwa sababu kibinadamu kama unakuwa umechoka sana au unakuwa una usingizi mzito, lazima zitokee ndoto kama hizo.
Kweli?
Eh.
Yaani ndoto imefikia hatua ni mpaka yani maji nimeshindwa kunywa. Yaani ile pumzi libana kifuani. Yaani mimi naamini ndoto ni sio ndoto. Kuna kitu ndani yake.
Ah, nishajua. Yaani hapo kuna jini mmoja anaita jinamizi. Mara nyingi watu huzungumza, jinamizi huwa linatembelea muda ambao ukilala usingizi mzito lazima aje. Huyo ni jinamizi tu.
Kweli.
Sometimes unajisikia kama maumivu hivi yakikukaba.
Hivyo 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 rafiki. Basi mwanangu nilipata tabu sana. Sana yangu.
Basi ndoto tu za kawaida, achana nazo kawaida.
Au sio? Basi kwa kweli tunaingia kijiweni.
Sio mbaya, hata tukitoka sio mbaya.
Basi kwa tuanze.
Hizi taarifa mimi zinanishangaza sana. Yaani ana siku mbili hajarudi nyumbani kweli?
Ndiyo kaka.
Au atakuwa ameenda kwa marafiki zake?
Sijui.
Dada. Kama atakuwa ameanza mambo yake, mimi namtimua mundani na hutoweza amini. Oh. Haya.
Mimi nimekuelewa kaka. Mpaka sasa vijana wanaendelea kumtafuta popote alipo. Lakini kaka, mimi naumia. Sijui kama mwanangu mzima au amekufa. Nakutegemea wewe kakaangu.
Basi sawa. Mimi nafikiri wewe usiendelee kufikiria hili jambo. Wacha tuwasubiri hao vijana tuone watatupa majibu.